Yes, ndani ya 18 na tuko na taarifa ambayo imepostiwa na Instagram ya Mwananchi Official. Hii ni baada ya sakata ile mechi ya dabi ya Kariakoo kutokuchezwa.
Nasikia watu wako kasi huko.
Wako kasi huko, nasikia taarifa barua imeenda kule.
Hivi ni kasi hii hii au ni kasi kwa maana ya kifupi cha kaskazini?
Kasi hii unayojua wewe ya mahakama.
Court of Arbitration of Sport.
Sasa inasemekana kuna yes.
For sports kumbe. Mimi nimesikia Yanga wameenda kasi, lakini nilifikiri kama ni kifupisho cha kaskazini.
Sio hiyo, ni kasi hii unaoijua wewe.
Au ulizani wameenda sehemu kwa haraka, wameenda kwa kasi?
Kumbe ni Court of Arbitration for Sports.
Yes, hao hao ambapo mwenyekiti, jamani,
Nikafikiri kasi ni ya kaskazini. Sawa.
kasi ya kaskazini inahusikana vipi na mpira?
Mwenyekiti, no, unaweza kukuta Yanga wameenda kaskazini. Mimi nimesikia Yanga wameenda kasi. Nikawa nafikiri kwamba Yanga wameenda kaskazini. Si watu, unajua watu wanapenda kufupisha, watu wa kaskazini wanapenda kufupisha sana mambo.
Tatizo hujafuturu bado.
Wakasema hii kasi, yani badala ya kaskazini wakasema kasi.
Sasa mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguta ameweza kuzungumza kupitia Mwananchi na hiki ndicho ambacho amekizungumza.
Ndio maana tunasumbuka, unaona tunakaa vikao hapa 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 kwa sababu ya hizo, kwa sababu kama ingekuwa ni rahisi, ilikuwa ni kitu straightforward kwamba wewe umefanya hiki, faini yako hii, wewe umefanya hiki, unashushwa daraja. Ingekuwa rahisi, lakini piga picha, umeishusha Yanga, umeishusha Simba, hebu piga picha. Lakini ni kutokana tumekuwa na malezi mabaya tangu huko nyuma, unaona. Sasa ni tatizo kubwa kurekebisha mambo sasa hivi. Tatizo kubwa sana, unaona. Mtoto anakuwa tu unamfundisha kuongea matusi, unaona. Sasa kuja kumrekebisha, yeye atajua kwamba tangu nimezaliwa mimi najua hili sio ni neno tu la kawaida. Uje ulirudishe itakuwa ngumu. Kwamba wewe unaposema kwamba Simba kagomea, tunataka tukuelimishe Simba kama aligomea au hakugomea. Pia tunataka tukuelimishe Yanga ana haki ya kudai point 3 au hakudai. Sasa haya ndio mambo ambayo huwezi ukakurupuka ukaja ukasema hiki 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 hiki. Ina utaratibu wake. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunasema kwamba hekima na busara ni lazima zitumike. Sheria, kanuni ipo kweli, lakini lazima pia utumie hekima na busara. Sasa huyo asiyetaka kutumia hekima au busara, kusema kweli, huyo hayuko all out kutatua hili tatizo. Nia yake ni ku create commotion ambayo haitakuwa na maana yoyote. Hebu niambie kama leo hivi nani hii unasema kwamba huyo labda zinaombeana hizi timu, mmoja ashushwe daraja, and then napata faida gani? CAS kuizungumza tu CAS ni rahisi, lakini CAS ina taratibu zake. Lakini kwa sababu wenzetu walishawahi kwenda CAS kwa swala la Morrison, sina shaka wanajua hizo taratibu na watazipitia hizo taratibu na nini. Kwa hiyo kama wanaenda CAS, huwezi kumkataza mtu. Kubwa sisi ni kuja kujibu kama tutaitwa na CAS kwenda kujibu, na tunayo na wakati huo kama wakati tumeshafanya maamuzi yetu, tapeleka maamuzi yetu kwamba hii ilikuwa ni hivi. Lakini kama wanaenda CAS sasa hivi ambapo hatujasema kwamba hii imeamuliwa vipi, itakuwa ni kitu kichekesho. Lakini labda wanaweza kuwa, kwa sababu hii timu tajiri, wanaweza kwenda CAS kiasi cha kwenda tu wagonge CAS hodi, tunauliza kuna jambo moja mbili tatu, utaratibu wake ni nini. Anaweza kuwa mtu kaenda kwa hii, halafu akaja akangoja kwamba anatungojea sisi tufanye maamuzi, ndio halafu arudi tena CAS. Sijui, lakini sitaki kuamini kwamba wamehangaika hivyo, wanahangaika hivyo kwa kitu ambacho kinaweza kikamalizwa hapa. Ya, naamini kabisa hili jambo linaweza likamalizwa hapa, labda upande mmoja uwe kichwa ngumu.
Kwa maana hiyo, kama taarifa za kwenda CAS ni za kweli, ina maana Yanga watakuwa wameenda mbali zaidi kwa jambo ambalo lilikuwa linaweza kumalizwa hapa.
Hapana. Yanga Sio Yanga tu. Yanga na Simba ziko juu ya bodi ya ligi. Kwa hiyo naamini sehemu ambayo baadaye ziko juu.
Ziko juu, ziko chini.
Ziko juu. Nielewe vizuri. Nielewe vizuri, nimesema ziko juu. Naelewa maana ya juu na chini.
Nilijua umekosea Edo.
Ziko juu. Kwa hiyo baadaye naamini haki zao zitakuwa zinapatikana kasi, FIFA, Kafu, Yanga na Simba. Haki zao. Kwa sababu ukimsikiliza Mzee Mguto anaongelea zaidi busara na hekima kuliko kanuni. Kwa hiyo Yanga na Simba ziko juu ya kanuni.
Sasa kwa nini itumike busara na hekima kati kanuni zipo?
Wakati kanuni zipo.
Kanuni ndo zitumike
Kwa hiyo kasi kule ndiko kutakuwa kuna majadiliano kuhusu kasi, kafu, wapi ndio kutakuwa kunatumika sana kanuni na sheria kuamua masuala ya Simba na Yanga.
ambako hakutakuwa na hekima na busara.
Kwa mfano, wachezaji wa kigeni au hata wachezaji wa bongo ambao wana mawakala wazuri na mameneja wazuri washaelewa swala la malipo liko FIFA, kwa maana ya kwamba kwa Tanzania limeshindikana, ndio utasikia ile mmefungiwa, wamefungiwa, wamefungiwa, kwa sababu wanajua kwamba wanaweza wakaenda bodi ya ligi au TFF na bado wakazungushwa.
Mpaka afikishwe huko, yes.
Kwa hiyo ile ndio imekuwa shortcut ya wao kupata haki zao, na kwa sababu hao watu wako juu.
Haki yao, okay.
Simba na Yanga ni midude, ni madude makubwa mno ambayo yenyewe sasa hivi yataanza kuamini kwamba ili kanuni na sheria za mpira wetu zifuatwe, inabidi tuende kwa wazungu Uswizi. Kwa hapa haiwezekani.
Haiwezekani.
Na hii unaweza ukamsikiliza au ukarifaa kile ambacho tulikuwa tunazungumza na nani hapa amekuja Zaka, kwamba wana mechi 7, mmoja atokee uwanjani na hakuna aliyewahi kutoa pointi 3. Na hili ambalo nilikuwa narudia ni lile ambalo nilikuwa nakwambia, Yanga inaweza ikapangwa mechi na Simba hii ya raundi ya pili ikapangwa tena, Yanga wasiende uwanjani na Simba asipewe pointi 3, kwa sababu ni madude ambayo yameshindikana.
Yameshindikanika.
Kwa mfano siku ile bodi ya ligi kuna vitu wamezungumza, mimi navifuatilia sasa hivi. Wamezungumza sababu za kuahirisha ile mechi baada ya Simba kuandika barua usiku. Walijua Simba hawatakuja kweli, kwa bora tujiwahi. Lakini hivi kama wangefuatilia, wangefuata kanuni zao zinavyotaka na kila kitu, si Yanga angekuja Arajiga akapiga filimbi wakapewa pointi 3. Lakini walihofia Simba, na hata next match wataihofia Yanga unless wazungu waamue au kuna simu ile ya usiku wa manane.
Sasa hiyo hekima na busara ambayo inatakiwa itumike hapa, kwa nini haikutumika wakati Simba wamegomea mchezo
Muda ulikuwa ni mfupi, kwa hiyo wakaepusha lile janga. Muda ulikuwa ni mfupi, Simba ametangaza usiku wa manane, asubuhi mzee Mguto akasema mechi ipo, saa 7 wakasema mechi haipo.
ambao sasa ndo inatugharimu?
Sikiliza, huwezi kupewa pointi 3 bila kumkaba Mpanzu.
Kanuni zinasemaje?
Yaani lazima tufike mahali tusitumie mifano ya majirani kwenye mazingira mabaya. Unanielewa? Kuna mtu anazungumza, unajua pale Cairo, Zamalek na Ahli nani kapewa pointi 3. Mpira ili ukue, pointi 3 lazima tuhakikishe wote zinapatikana uwanjani. Unanielewa? Zama za kutengeneza scenario ambazo zitapelekea mtu apewe alama za mezani kutenda kuua mpira wetu, kutaharibu biashara kubwa sana ya mpira wetu ambayo imekuwa. Unajua hasara ambayo inatokea kwa mechi kama ile kutokuchezwa.
Ni kubwa sana.
Huyu ambaye aliweka fedha zake kwa ajili ya ile mechi ichezwe, unamfidia vipi? Unamfikiria kama mpira wetu ukianza kwenda kwa kutoa alama hizi za mezani, tunaenda kusaidia kitu gani? Lazima kuna mahali ambako tunapaswa tutoke na tusogee. Yanga waache ukorofi, waje uwanjani, dabi irudiwe. Unanielewa? Unajua ukizungumza kwamba Simba alikimbia mechi, Simba haongozi mpira wa Tanzania. Simba alitoa statement yake usiku kwamba hatokuja uwanjani, sio? Lakini Simba sio mamlaka inayosimamia mpira wetu hapa nchini. Mechi haijaahirishwa na Simba. Aliyeahirisha mechi ni bodi ya ligi ambaye kimsingi ndio anasimamia timu zote.